Yes, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika umemalizika hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mchezo ulikuwa ukihusisha Dar es Salaam Young African dhidi ya Rivers United kutoka Nigeria, na Dar es Salaam Young African wamepoteza kwa goli 1-0 katika ardhi ya nyumbani. Nipo na Tobias Sebastian, ni mchambuzi wa masuala ya soka, na hapa anakwenda kutuelekeza ni wapi ambapo Dar es Salaam Young African walishindwa kudeliver vizuri na kupoteza mchezo huu. Mambo vipi Tobias?
Salama kabisa. Binafsi kama ulivyosema, kwangu ulikuwa mchezo mzuri, ni mchezo wa ushindani baina ya timu zote mbili, kwa maana Rivers ambao walikuwa ugenini, Yanga ambao walikuwa nyumbani, ulikuwa ni mchezo mzuri kabisa. Lakini kwa maana Yanga walikuwa na weakness gani mpaka kuweza kupoteza mchezo huu wa leo? Nadhani nilipata nafasi ya kuzungumza sehemu tofauti tofauti kabla ya mchezo huu wa leo. Kikubwa watu mara baada ya ratiba kutoka walivyoona kwamba Yanga inacheza na Rivers, aina ya jina Rivers, ligi wanaotoka Nigeria, kana kwamba kuna watu waliamini kwamba Yanga wanaenda kupata ushindi moja kwa moja dhidi ya Rivers, kutokana si timu kubwa kama tuliozoea yale mataifa makubwa, labda unaweza kucheza na Mazembe, unaweza kucheza na ES Al Ahly, timu za namna hiyo.
Ukongwe wa timu.
Lakini ukweli mimi nilitenga muda kuweza kuwafuatilia Rivers ni timu ya namna gani, nikaja kujua kwamba ni timu ambayo ilianza maandalizi muda mrefu sana, kwa sababu wakati Yanga wanasajili wanaandaa timu yao, wao Rivers wapo katika pre-season tayari wameshasajili, wana wachezaji waliokuwa nao kwenye timu msimu uliopita, na mpaka wanakuja kucheza mechi hii walikuwa na takriban mwezi mmoja kuweza kujiandaa. Na katika kuhakikisha wanajiandaa vizuri ndani yake, walitafuta pale kwao Nigeria, walitafuta baadhi ya timu wakaanzisha tournament, kwa maana ligi, ili waweze kupata mechi za ushindani, ili kuweza kuangalia timu yao ina ubora sehemu gani, ina mapungufu sehemu gani, vitu gani vya kuboresha, vitu gani vya kupunguza. Lakini pia ndani yake ligi ya Nigeria si rahisi kupata nafasi ya kuiona kama ilivyokuwa ligi ya kwetu. Sasa hizi ukiwa katika nchi yoyote ile unaweza ukaigoogle ligi ya Tanzania, ukaifuatilia ligi ya Tanzania, ukapata details za timu nyingi sana za Tanzania ambazo zinacheza ligi kuu. Tofauti na kuanzia tu Nigeria, timu nyingi sana ni ngumu kuweza kupata nafasi kuweza kujua wanachezaje, taarifa zao ni ngumu tofauti na kwetu sisi. Kwa Rivers walikuja hapa wana details nyingi sana ya mpinzani wao. Rivers walikuja hapa na muda mwingi sana wa kutosha ambao wamejiandaa, tofauti na Yanga. Yanga wameanza pre-season mpaka sasa hivi sidhani hata kama mwezi wamefika. Lakini angalia pre-season yao ilivyokuwa. Wameenda Morocco hawakupata muda wa kutosha. Ondoa hapo Morocco. Wamerudi kwa maana Morocco alivyoenda hakupata muda wa kutosha kufanya mazoezi. Mwalimu Nabi hakupata nafasi ya kukaa na wachezaji wote. Kuna wengine ambao walipata matatizo haya ya janga lile la kidunia. Kuna wengine walienda kuna majukumu ya timu ya taifa. Kuna wachezaji wengine walichelewa kama kina Khalid Aucho hakupata nafasi ya kukaa kwa pamoja. Mara baada ya kurudi hapa Tanzania, wachezaji wengine muhimu tegemezi wakina goalkeeper Djigui Diarra, wakina Yannick Bangala na wachezaji wengine ambao walienda kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania kwa maana Taifa Stars, wakina Faisal, wakina Jobu, wakina Mwamnyeto, hakupata muda wa kufanya maandalizi na wachezaji wote. Kwa unaona ni mazingira ya nje ambayo Yanga walikuwa si favorite kwenye mchezo huu. Tukija kwenye mchezo wenyewe, Yanga wanaonekana leo hawakuwa bora. Pengine kukosa maandalizi sahihi, pengine kutokuwa na muunganiko kwa maana wachezaji wapya waliopata nafasi pamoja na wachezaji waliokuwa kwenye timu msimu uliopita, ingawa wapya walipata nafasi wachache. Pengine Rivers walijiandaa zaidi na walikuwa na taarifa nyingi zaidi tofauti na wapinzani wao Yanga. Binafsi Rivers walideserve kupata ushindi katika mchezo huu wa leo. Walikuwa bora sehemu tatu. Kwanza, eneo lao la ulinzi, walicheza kwa nidhamu kubwa. Angalia mipenyezo, pasi hatarishi ambazo Rivers walizipiga kwenye mechi ya leo. Walikuwa na block nyingi. Angalia mashuti ambao walikuwa wanapiga kina Makambo, waliweza kublock. Kwa unaona ni timu ambayo ilikuwa na discipline sana kwenye kuzuia. Discipline, eneo lingine ambalo walikuwa nalo faida, walikuwa wanacheza kitimu. Angalia the way wanavyoenda kuattack, kushambulia. Wanaenda kitimu, wanashambulia watu watatu wanne. Wakati wanashambuliwa wao, wanakuwa na namba kubwa wa wachezaji kwenye kuzuia. Walifanikiwa katika hilo na kiasi kikubwa sana. Eneo la mwisho walikuwa na usahihi kwenye matendo yao. Angalia aina ya bao ambao walifunga. Ni bao ambao wanasema walitengeneza vizuri. Mfungaji Nelson Naoza amefunga bao moja zuri ambao unaweza kusema ni kukaa katika position sahihi, eneo sahihi, anaweza kufunga bao lile. Lakini kiujumla eneo lingine ambao Yanga walizidiwa katika eneo la kiungo, hakukuwa na ubora wa Faisal Salum katika mechi ya leo, hakukuwa na ubora wa Zawadi Mauya katika mechi ya leo, hakukuwa na ubora wa Mukoko Tonombe kwenye mechi ya leo. Mukoko alikuwa down, Zawadi alikuwa down, Faisal kidogo alikuwa anajisaidia, lakini unaona muda mwingi sana alikuwa down. Jambo ambalo liliwapa nafasi Rivers kujinafasi na kucheza kwa usahihi katika eneo hilo. Na mtu ambaye alikuwa dangerous play sana kwao ni yule Nelson ambaye alifunga bao la ushindi la Rivers, yule captain wao Nelson Okwi, somebody Nelson, yule jezi namba 8.
Yes, namba 8.
Captain ndo mtu ambaye aliamua sasa hivi tunaenda kushambulia Rivers kupitia pembeni, sasa hivi tunashambulia kupitia katikati, sasa hivi napoza timu, sasa hivi na dribble, sasa hivi napiga chenga, na ndo mtu ambaye alikill mechi ya Yanga au alikill mechi ya leo. Kiujumla Rivers walistahili kupata ushindi, Yanga wanatakiwa kujipanga kwenye mechi ya marudiano na Yanga pia wanatakiwa kujipanga kwenye mechi zingine za kimashindano.
Tulimwona mchezaji Yusuf Athmani akipata nafasi katika mechi ya Yanga Day hakupata nafasi, leo amepata nafasi. Unaona vipi kiwango chake kwa dakika chache alizopewa katika Nanabi katika kuihudumia timu ya Yanga?
Yes, moja ya wachezaji ambao waliongeza kitu kwenye safu hiyo ya ushambuliaji ya Yanga ni Yusufu Asumani. Ingawa hakupata muda mwingi wa kucheza, lakini kwa dakika 10, 20 au 15 ambazo alicheza aliongeza value. Angalia mashuti mawili matatu ambayo alipiga, ingawa alikuwa off target. Kuna move moja pengine kama goalkeeper wa Rivers angekuwa na delay au angechelewa kufika katika eneo la tukio, pengine Yusufu Asumani angeweza kufunga bao. Kwa unaona alikuwa na movement nzuri, aliongeza vitu ambavyo Yanga alikosa kwenye kipindi cha kwanza. Kwangu alicheza vizuri. Alikosekana kwenye mechi ya Zanaco, lakini Yanga walicheza mechi tatu za kirafiki. Wamecheza na DTB, wamecheza na Pani, wamecheza na Friends. Pengine labda katika mechi hizo ambazo zilichezwa ndani ya uwanja wao au ndani ya kambi yao, Yusufu Asumani kuna kitu ambacho amekionesha, amemconvince mwalimu Nasreddine Nabi mpaka kumpa nafasi kwenye mechi ya leo. Kiujumla Yusufu Asumani amecheza vizuri.
Asante.
Shukrani.